Naam, imetimia saa 19 na dakika 245 ikiwa ni mwaka wa 1922. Fuatayo taarifa ya habari kutoka Radio Mashenzini Street, ikikutangazia kutoka Mashenzini Street, na mtangazaji wako ni mimi Christopher Komedi TZ aka Goma Hili. Kwanza habari zangu hazina muktasari wa habari, habari za kitaifa na kimataifa. Rwanda. Hatimaye serikali ya watu wa Rwanda yaomba vita ya kirafiki na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dodoma. Mtu mmoja amesababisha ajali ya moto usiku wa kuamkia jana katika nyumba yake. Jeshi la zimamoto lilipofika eneo la tukio walibaini kuwa chanzo cha ajali ni kutokana na kuwa mtu huyo alikuwa na magaga aka machacha miguuni mwake yaliyopelekea mkwaruzo mkali kwenye chandarua na moto kuanza kuwaka na kusababisha kuteketeza makazi ya mbu na kunguni. Habari za michezo na burudani. Mwanza. Kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, leo taarifa za michezo na burudani hazitakuwepo kwa sababu zote zimepotea na hazijulikani zilipo. Naam, sasa tuangazie katika breaking news mbalimbali ambazo zimetujia muda huu, nikimaanisha habari zilizovunjika. Tuanze na habari iliyovunjika ya kwanza. Naam, duniani ukiona mwanaume kafanikiwa, basi ujue chanzo ni mwanamke, na vile vile ukimwona mwanaume kafilisika, chanzo ni huyo huyo mwanamke. Kama unabisha, nenda kamuulize Samsoni wa Delila, atakupa mifano ya kutosha na majibu halisi. Naam, wanawake, huo uchungu mnaosikia mkizaa ndio sisi wanaume tunausikia mkila nauli zetu. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio Mashenzini FM, ikikutangazia kutokea Mashenzini Street. Ni redio isiyokuwa na studio maalum kama nilivyokuambia. Popote pale sisi tukipata update tunakupatia. Basi ukiwa kama moja kati ya wapenzi wa redio hii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Christopher Komedi TZ ili kuweza kupata vitu mbalimbali ambavyo vinakujia. Ni wako katika habari Christopher Komedi TZ aka Goma Hili, rais wa Ilemela, kijana mtiifu kabisa, mwanahabari halisi kutoka Radio Mashenzini FM kabisa. Bye bye na kutakia usiku mnene.